Katika mlango wa chemba hiyo kuliandikwa, utasema tu. Daudi baada ya kusoma maneno hayo wakati anaingizwa chembani humo, aliguna moyoni. Moyo wake ulikiri huo ulikuwa ni ujumbe wa wazi kwa siku hiyo kazi alikuwa nayo. Aliingizwa ndani ya chemba hiyo ambacho ni chumba kilichokuwa na uwazi mkubwa. Chini kilimwagwa maji chumba kizima. Kilikuwa ni switch ya umeme iliyounganishwa waya ambao uliwekwa sakafuni ukawa unaelea kwenye maji yale. Kwenye kona moja ya chumba hicho kulikuwa na meza. Juu ya meza hiyo kulikuwa na mijeredi kadhaa, rungu lililoandikwa tinga tinga. Kulikuwa pia na pliers. Kwenye ukuta wa mbele wa chumba hicho kuliandikwa maneno makubwa yaliyosomeka, sema kabla hujasemeshwa. Kiuhalisia, hali ya chumba hicho ilikuwa inatisha kwa mtu yeyote mwenye roho ndogo. Uingizwapo tu ndani ya chumba hicho ni lazima aombe suluhu ya kuhitaji kutapika ukweli wote kwa kutekeleza kauli mbiu ya kusema kabla ya kusemeshwa. Baada ya Daudi kubwagwa sakafuni kwenye maji yale machafu, alivuliwa nguo zote na kubaki kama alivyozaliwa. Kisha kachero mwingine alimwambia, wakati huo kachero Hiza akitazama,
Bro, kabla tujakwenda mbali zaidi, ni heri useme ukweli. Hatuhitaji usumbufu wowote sisi.
Daudi alimbwagia tusi la nguoni kachero yule. Kachero yule alijenga tabasamu, kisha kageuka na kuwaruhusu vijana wawili kati ya wale walioambatana nao akiwemo kachero Hiza waanze zoezi la kumtesa Daudi. Vijana hao hawakuwa na muda wa kupoteza, walichukua mijeredi na wakaanza kumshambulia Daudi. Alipigwa mijeredi, alipigwa mijeredi, damu zikawa zinaruka juu na mijeredi hiyo ilichimba ngozi yake na kumwachia vidonda. Haukupita muda, aliamua kukiri juu ya kuhusika kwa kifo cha Saidi Kamaramo. Basi bwana, huku nako wakili James Masika alipokea simu ya Bulito akiwa bado nyumbani kwake, na katika mazungumzo yao Bulito alimwomba amsaidie Daudi katika sakata lililokuwa mbele yake. Masika hakuwahi kukutana na Daudi hata siku moja, lakini alimfahamu kwa kumsikia kutoka kwa wahalifu waliokuwa akifanya nao kazi, na sifa alizozisikia zikimuhusu jamaa huyo zilimfanya kujenga picha akilini mwake kuwa Daudi alikuwa ni mkora anajitambua sana. Kwa hiyo alipofikishiwa ombi hilo la kumsaidia kuelezwa dau atakalolipwa kwa kuifanya kazi hiyo pamoja na maelezo yote ambayo alihitaji kuyafahamu, wakili James Masika hakuwa na hiana, aliamua kujitupa kwenye kesi hiyo. Saa 6 za mchana ndipo wakili James Masika alikutana na Bulito na kuzungumza mawili matatu. Kisha wakaambatana mpaka kwenye kituo cha polisi Kirumba ili kuzungumza na Daudi. Hata hivyo walikuta Daudi amekwisha hamishwa mahali hapo baada ya kukiri kuwa alihusika na mauaji yale ya Saidi Kamaramo aka Kigogo. Alihamishiwa kwenye kituo cha polisi cha Kati kwa ajili ya kusubiri kufikishwa mahakamani. Wakili James Masika na Bulito walielekea mpaka huko walikoelezwa kuwa Daudi alipelekwa. Alipofika alijitambulisha kuwa ni wakili wa Daudi na alihitaji kuzungumza naye. Utaratibu kwa mujibu wa sheria uliandaliwa. Wakili Masika akiwa na Bulito wakapata wasaa wa kuzungumza na Daudi kwenye chumba maalum cha mazungumzo. Bulito alimweleza Daudi kuwa aliamua kumtafuta wakili wa kumsaidia. Wakiwa ndani ya chumba hicho, wakili Masika alishangazwa na namna Daudi alivyokuwa amechakaa kwa kipigo. Alimuuliza, kulikoni? Na Daudi alimsimulia yote aliyofanyiwa mpaka kufikia kukiri kumuua Kamaramo.
Pole sana.
Wakili Masika alimwambia Daudi. Daudi aliijibu ile pole kwa ukimya, na baada ya ukimya mfupi kutanda, wakili Masika aliuvunja ukimya ule kwa kumuuliza Daudi,
Kwa hiyo baada ya kupigwa ndo ukakiri kuhusika na mauaji haya?
Daudi alipandisha na kushusha kichwa akimaanisha kukubaliana na hilo aliloulizwa. Wakili James Masika alitulia akimtazama Daudi.
Kwa hiyo baada ya kupigwa ndo ukakiri kuhusika na mauaji haya?
Daudi alipandisha na kushusha kichwa akimaanisha kukubaliana na hilo aliloulizwa. Wakili James Masika alitulia akimtazama Daudi kwa sekunde kadhaa kama anatafakari jambo, kisha akamuuliza.
Unahitaji kutoka mahali humu na kuwa huru?
Mbali na Daudi kuinua uso na kumtazama kwa wahaka wakili Masika, swali hilo lilimfanya hata Bolito naye amtazame wakili Masika kwa macho yenye maswali.
Nijibu basi.
Lakini Daudi alimtupia macho Bolito, kisha akarudisha kwa wakili yule.
Unamaanisha kuna muujiza unaweza kuufanya nikatoka?
Wakili yule alisajili tabasamu hafifu usoni kwake.
Hakuna muujiza Daudi, ni sheria tu.
Sheria? Ni sheria gani inaweza kunitoa ili hali nimehusika kwenye kila kitu na nishakiri kila kitu juu ya uhusika wangu? Kwa sababu utanisaidiaje? Bro, au unanitia moyo tu. Mimi nasubiri tu niende zangu jela.
Najua unavyojisikia Daudi. Labda nikutoe hofu, hiyo sio kazi yako. Kikubwa ninachohitaji kutoka kwako ni ushirikiano tu Daudi.
Daudi alipiga kimya kifupi. Ni wazi ubongo wake ulikuwa unashindwa kumuelewa wakili huyo kwa hayo aliyokuwa anayazungumza. Alikuwa akiyamaanisha au anamjaribu? Au kwa sababu kazi hiyo ilikuwa ni ya pesa, aliamua kung'ang'aniza aonekane amefanya kazi ili tu apate malipo aliyokubaliana na Bolito. Daudi akajikuta anamuuliza wakili huyo. Haelewi yani kimsingi. Akajikuta tu anamuuliza.
Ushirikiano? Aya, niambie ushirikiano wa namna gani unahitaji kutoka kwangu?
Wewe kunieleza ukweli.
Ukweli upi?
Ni juu ya kuhusika kwako, juu ya vita yako na Saidi Kamarao. Usinifiche chochote kuhusiana na hilo. Namaanisha kuufahamu ukweli ndio kutanisaidia mimi kukusaidia katika kile ambacho kinakutatiza.
Daudi alimeza mate baridi, kisha akachezesha mdomo kama mtu anayetafuna meno hivi. Akaanza kumsimulia kila kitu wakili James Masika kama ambavyo alihitaji. Simulizi ile ilichukua muda wa dakika 5. Alipomaliza kusimulia, Daudi alimshangaa wakili yule akitabasamu.
Hautakwenda jela Daudi. Niamini mimi nakwambia.
Daudi alitanua macho kwa kitendo cha mara moja kabla ya kuyafinya akimakinika. Akamshangaa huyo wakili mbele yake.
Wamesema mahakamani unakwenda lini?
Jumatatu.
Sawa.
Wakili huyo alijibu, kisha Daudi akamshuhudia akikunja dayari yake na kusimama. Halafu akamwambia watakutana mahakamani. Daudi alibaki amekaa akishangaa.